Ni kwamba sekta ya utalii ndiyo kitega uchumi kwa wengi pwani ya Kenya. Miaka ama mwaka 2019 idadi ya watalii hasa kutoka nje ya nchi ilipungua ikilinganishwa na mwaka 2018. Je, mwaka huu wadau wanatarajia nini hasa msimu huu ambapo watalii ni wachache na msimu huu tayari wa utalii umeanza? Francis Mtalaki sasa naungana nasi moja kwa moja kutuarifu zaidi. Kwa wengi watasema kwamba ni mwezi wa Januari huu, mwezi ambao unakuwa mgumu tu, masaibu ni mengi. Kwa hivyo kwa watalii wa ndani inakuwa vigumu kusafiri safiri, angalau kwa wale waliojipanga awali sawa, lakini inamaanisha nini kwa haswa watalii wa kimataifa?
Asante sana Nimrod, ni kwamba kwa watalii wa kimataifa ni kwamba inamaanisha pia wao hawapo kwa wengi, idadi ni chache, lakini unaweza kuwaona wakitembea. Kuna baadhi yao ambao waliweza kupanga safari zao labda kuja kusherehekea mwaka mpya pamoja na kuendelea na siku kadhaa, lakini kulingana na kalenda ya sekta ya utalii nchini ni kwamba mwezi Januari, mwezi Februari, Aprili hadi Aprili inaonekana kwamba miezi hii minne ni miezi ambayo ukiweza kuangalia katika sekta ya utalii kibaba ni kidogo sana, lakini ndio hivyo, kazi lazima ifanywe, na matarajio ya mwaka huu ni kwamba kutakuwa na manufaa zaidi, licha ya wadadisi wa masuala ya kiuchumi wakisema kwamba mambo ya huenda yakawa magumu zaidi, na ndiposa wengi katika sekta hii ya utalii wameanza kujipanga, waone kwamba ni mbinu zipi wanaweza kuhakikisha kwamba wameweza kuwarai watalii wengi hususan kutoka mataifa ya nje wafike katika maeneo mbalimbali ili kuhakikisha kwamba sekta hii imeweza kukua kwa kina, na hususan katika kaunti hii ya Mombasa na ufuo wa Bahari Hindi katika kaunti zilizoko pwani ya Kenya. Ni kitega uchumi ambacho wengi wanakitegemea sana, manake ukiangalia katika miaka miwili iliyopita, mwaka 2017 watalii milioni 1.5 waliweza kuzuru taifa hili. Mwaka 2018 kukawa na ongezeko milioni 2.4, lakini mwaka jana watalii waliweza kupungua. Na kwa sasa basi kuweza kudadisi swala hili kwa kina, nipo naye Wafula Waswa, mmoja wa wadau katika sekta hii ya utalii. Tueleze katika mipango hii, manake mwaka jana wengi hawakuweza kufaulu kupata watalii wengi. Je, zile ambazo mliweza kufeli mwaka jana, mikakati ni ipi kuhakikisha kwamba mumeweza kufaidika na pia uchumi wa Kenya umeweza kuimarika?
Asante sana. Kwa kama hoteli na mshikadau katika sekta hii ya utalii, tumekaribisha mwaka japokuwa na changamoto za last year. Tunatarajia kuwa utalii bado utaendelea kukua licha ya last year's performance. Na kama hoteli tumeweka mikakati haswa kuangazia local tourists ambao watakuja huku. Tumejaribu kupanua packages ambazo tuko nazo za kuangazia haswa locals, makanisa kama watu wenye wana familia ambao wanakuja huku na kadhalika. Na kwa utalii wa kimataifa tunaangazia zile countries ambazo they are not exploited, zile non-traditional destinations zenye source markets zenye hazijakuwa exploited. Huko ndo kidogo tunajaribu kupata agents ambao watatusaidia ili kuleta watalii humu nchini. Yeah.
Na kwa watalii wa kimataifa labda idadi ikoje kwa sasa?
Msimu huu ndio huwa haswa wao kwa sababu ni winter huko Europe, na saa hii idadi bado iko chini, kulingana na 20 figures za 2017 2018, ukilinganisha this year ziko chini kiasi. Sitapeana haswa namba lakini ziko chini ukikompare na last year.
Kumekuwa na baadhi ya miradi imefanywa, kama ukienda katika uwanja wa ndege wa Moi utapata kuna mageuzi makubwa sana hususan kimaendeleo. Alafu utapokuja pia barabara zimeweza kupanuliwa hapa na pale, miradi kadha wa kadha, kuna SGR pia nayo ndio hii. Miradi kama hii imesaidia vipi labda kupanua sekta hii?
SGR kwa kawaida tumeangazia sana jambo hilo na imesaidia kufupisha safari na kurahisisha usafirishaji especially wa watu kutoka Nairobi upcountry kufika huku. Imecontribute pakubwa.
Mabarabara na upanuzi wa Malindi Airport, Mombasa Airport pia umesaidia pakubwa kuintroduce ndege zingine kuingia hizo local airlines za kuingia hapa pia pamesaidia pakubwa, na even the international ones kama Qatar, kama Ethiopia Airlines ziko. So upanuzi huo umechangia pakubwa sana growth ya tourism katika eneo hili la Mombasa na country mzima.
Alafu swala la usalama, maanake tukiangazia katika siku mbili tatu zilizopita kumekuwa na tukio pale katika kaunti ya Lamu, alafu sasa pia maeneo kama ya kaskazini mwa Kenya, maeneo kama Dadaab kuna mashambulizi, na swala hili linakuwa linaleta msukosuko wa aina gani hususan katika sekta hii? Manake wanaokuja wengi kwa sasa ni watalii kutoka mataifa nje, na hawa wanategemea sana usalama na taarifa ambazo wanazopata kupitia vyombo vya habari na ofisi za mabalozi ambazo labda wanatoa taarifa mbalimbali.
Kwa kawaida tusisahau 2014, 2014 ambapo tuliathiriwa pakubwa sana na maneno ya terrorism. Ilipunguza sana development ya tourism, na generally watalii hawawezi zuru eneo lolote dunia hii pasipokuwa na usalama, kuhakikishiwa kuna usalama. So ombi langu ni kuwa Kenya ma instruments ama leadership ya country ijaribu iwezekanavyo izuie hizi haya mashambulizi. Alafu pia the news channels wasipeane, wasiangazie sana hayo mambo, kwa sababu unajua kwa kawaida yanafanyika kila mahali, itafanyika Washington, itafanyika hapa Kenya, itafanyika Somalia. So ni jambo la kawaida za global phenomenon that should not be overemphasized.
Asante sana kwa muda wako Bwana Wafula Wasa kwa kuzungumza nasi kuhusiana na masuala haya ya utalii. Na Nimrod, ni kwamba sekta hii wengi wanaitegemea sana, hususan katika kuweza kutafuta kibaba cha siku. Manake mtalii anapokuja huwa anakuwa na zile senti, kama ni dola amekuja nayo, akija akibadilisha dola yake, alafu akiingia mjini pale atatembea kidogo, kama atakula chakula, kama atanunua viwili vitatu, basi ndio fedha ile inakuwa inazunguka. Na Mkenya wa kawaida, mama mamboga pale mtaani pia anaweza kupata kile kibaba. Alafu sekta ya utalii pia kupitia wale ambao wameweza kuajiriwa wanapata mshahara wao wa siku kuweza kuendeleza shughuli zao za siku na kuhakikisha kwamba kila mmoja, kila mkazi ameweza kupata kibaba na kusukuma gurudumu la maisha. Na tunapozidi basi kuangazia uchumi na hususan vitega uchumi mbalimbali ambavyo vipo katika pwani ya Kenya na hususan kaunti hii ya Mombasa, tunataraji kwamba yale ambayo yameweza kuainishwa na wadau katika sekta ya utalii, kama usalama ukiboreshwa, basi huenda sekta hii ikarudi wakati kama vile mwaka 2011 kurudi nyuma, ambapo ulikuwa ukifika katika kaunti hii ya Mombasa utaona watalii ni wengi. Na kwa sasa pia watalii wa humu nchini ambao wa Kenya ambao wanaweza kujipanga, tumeona kwamba wao pia wanaweza kufika katika maeneo hapa na kuweza kupunga unyunyu, kujienjoy na kupiga roho pasi tu, kuhakikisha kwamba pia wao wamekuwa baadhi ya wao watu ambao wanachangia katika sekta hii ya utalii. Nimrod.